Yo, there's a boy.
Yes, hi people. Anyway, Connie women, kujeni hapa tusemezane. Tusemezane ukweli leo tutoke, eh? Guys, nikiongelea Connie women namaanisha msichana yeyote ambaye amekuwa kwa relationship more than 2 months and more than 5 months na hakuna gift amepatia boyfriend yake. Kazi ni kukaa tu hapo kuletewa. Ndio maana mmefanya siku hizi wanaume wanatuita si wote gold digger. Anyway guys, first of all today we as ladies tuungane na tusemezane ukweli, we need to congratulate Diana B. Juu ukiangalia Diana B na Bahati wajadate leo, ukiangalia picha zao za zamani unaweza angalia uvumilivu na support yenye Diana amepatia Bahati. Walai, Diana B deserve all the gift. Anyway guys, najua mnasema hivi dem wa Facebook ameamua kusema juu kesho kuna event ya Diana B ndiye alikwe. Mimi huko nisipoalikwa ama nialikwe huko ndajipeleka. Kesho nataka kwenda tu kushuhudia yenye Mungu ametendea Diana B. In real, Diana B anaishi maisha yenye Mungu alikuwa amempangia. Anyway guys, tuacheni tabia kukombea Diana B na Amber Ray. Both they are rich.
Ya naam, baada ya presha ambazo zinaendelea katika mtandao ni baada ya dem wa Facebook pale hivi kuingilia story ambazo zinaendelea ni zake Diana Bahati na Bahati mwenyewe, ambapo gift zinazidi kutaradadi pale hivi, ni ambapo tu the Bahatis wanatarajiwa kufanya announcement yao kubwa ni siku ya leo pale hivi. But dem wa Facebook amekuja na ujumbe ambao ya wengi wamechangia kwa njia moja ama nyingine. Ningependa nikusomee maoni ya watu, maneno yasinitoke kinywani. Tunaona Teresa Kare anasema unavumilia alafu akiomoka anapata type yake. Uliza Triza mamake Moraya. Diana B, congratulations mama. Trisboss unasema baby don't go kama unajitiwa haki mama, wacha kujitetea down please. Sharon Kizito anasema endelea kuvumilia ndoa, update Jiwagon, siku moja hiyo ndoa itakuwa. Ni maoni mbadala wengi wameachia baada ya ujumbe huo wa dem wa Facebook. Je, wako ni upi? Comment there below. Remember to share.